Na let me tell you, omba Mungu akupe mahali pa kukaa na kuzamisha mizizi yako ya kiroho, na usikimbie maonyo au adhabu unapojua umekosea. Tena siku hizi watu wakimbia kwa sababu wamekosea, wanakimbia kwa sababu kanisa ni la jimbo, kodi imefika, labda kama wamepanga mahali, kodi imefika, nasema mimi sitoi, anaenda fire kwa fire. Kule fire kwa fire hamna ujenzi sasa hivi. Ujenzi ukiinuka, gari la mchungaji linatakiwa ifanyie service, anarudi tena kule alikotoka. Wameshamaliza kujenga kanisa. Hutakuja fanikiwa. Kama unayo roho, mwambie Mungu akuondolee. Na kuambia kweli, kama una hiyo spirit, mwambie Mungu akuondolee ya kuhamahama. You will never see the blessings from God. Kwa sababu shetani anajua weakness yako ni nini. Wewe ni kwa sababu hujaolewa, kwa hiyo unatafuta atakayekwambia Bwana amenifunulia. Majira kama haya atakuja mwenye kipara, macho makubwa, PDG, atakuwa hivi na hivi. Umesikia mwanangu? I receive, I receive, I receive. Panda mbegu. Unakuangua pochi yako yote na utazikwangua mwaka mzima, nakwambia.